Sheria zinawafuata, ndio maana OSHA wanazisimamia. Hizi kanuni zilikuja mwaka 1989, lakini mwaka huu kipindi hicho hizi kanuni zilishaanzaga muda kuanzia mwaka 74, ila kwa upande wa umeme kanuni zilikuja mwaka 1979. Kanuni za umeme kazini za mwaka 1989 zinatokana na sheria kuhusu usalama wa umeme. Kwa hiyo walileta hizi kanuni kwa ajili ya kuangalia usalama mzima umeme makazini. Lakini mwaka 1974 huu mwaka ulitumia kwa nyaya zote za matumizi ya umeme mahala pa kazi. Sasa mwaka 74 kanuni zilikuwepo, lakini sio za umeme. Wanaangalia jinsi gani ya kuweza kumrescue mtu au zilikuja simbo mbalimbali kuonyesha hizi usalama. Lakini hizi mwaka 1989 zilikuja kwa ajili ya kutuongoza sehemu ambayo tunazifanyia kazi. Lakini kanuni hizi zililetwa sio kwa ajili ya kuzuia zile shock labda wakati watu wanafanya kazi, bali pia ilikuwa kuzingatia ufungaji wa mifumo ya umeme. Kwa hiyo kanuni zilikuja, hazikuja kwa ajili ya kutuzuia sisi, lakini zilikuja kutuongoza. Je, unafungaje mifumo yako ya umeme na vifaa vyako? Kwa hiyo hizi sheria ndio zililetwa. Ukiangalia katika hii Health and Safety Work ya Act 1974, kipindi hicho hakuna simbo yote ya umeme iliyokuja pale, ni simbo mbalimbali tu za kuonyesha saini za barabarani zilikuja, lakini 89 wakatuletea simbo mbalimbali ili iweze kumrescue mtu kwenye umeme, kuonyesha usishike waya, ndio ilikuja mwaka 1989. Sasa tuingie kwenye, kabla tujaingia kwenye somo letu, tuangalie mamlaka yetu ya udhibiti wa nishati EWURA. Ujue kwamba we kama ni fundi contractor au tuseme unahusika na masuala ya umeme, kuna nakala ilitolewa na EWURA. Nakala hii kutoka 2019, lakini walikuja wakaiupdate mwaka 2022. Hii nakala kuhusu ufundi wote wa umeme. Nakala hii au ni kitabu Sheria za Ufungaji wa Umeme cha mwaka 2019 katika ilani ya serikali namba 382 iliyochapishwa tarehe 10 mwezi wa 5 2019. Katika sheria ya umeme sura ya 131. Katika kitabu sheria ya umeme aliweka sura ya 131. Lakini sisi tuangalie katika sehemu ya tatu inayoeleza wajibu wa mtu mwenye leseni. Katika sehemu ya tatu ukurasa wa 12 tuangalie sheria namba 17 inayozungumza inspection and testing. Tunaangalia ukaguzi na upimaji wa mifumo wa umeme.